Tuangazie mkoani Njombe hapo Kakopo, zaidi ya shilingi bilioni 63.4 zimepokelewa katika halmashauri ya mji wa Makambako katika kipindi cha miaka miwili, ambapo kati ya fedha hizo bilioni 11 zimetumika katika kutekeleza miradi ya umma ili kusaidia kusogeza huduma mbalimbali za kijamii karibu na wananchi. Mwanahabari wetu Dickson Kanyika na undani wa habari hii.
Fedha hizo zinatajwa kuelekezwa katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya afya, elimu, maji, umeme na barabara, kulingana na taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Makambako, Kenneth Haule.
Katika bilioni 63.4 kuna mchanganuo wake. Kuna bilioni 11 ni kwa ajili ya shughuli za miradi ya maendeleo tu. Niendelee kutoa wito kwa wananchi wa Makambako, tuendelee kuisapoti halmashauri, tuendelee kumsapoti Mheshimiwa Rais, tuendelee kuisapoti serikali kwa kuhakikisha kwamba yale yanayopaswa kufanya tunayafanya sasa kwenye kulipa kodi bila kuhimizana.
Katika sekta ya elimu na afya, nguvu kubwa imeelekezwa kwenye upatikanaji wa miundombinu ambayo ni majengo ya vituo vya afya, hospitali, zahanati, vifaa tiba, madarasa pamoja na maabara ambavyo vinatajwa kuwa ni mkombozi kutokana na uhitaji mkubwa uliokuwepo hapo awali.
Itatusaidia kuweza kuokoa vifo vingi vya raia wa Tanzania na wapiga kura wa Tanzania.
Mabadiliko makubwa, hasa kupunguza vifo vya kina mama na watoto ambao kwa nyuma ilikuwa ni changamoto katika eneo letu.
Pamoja na fedha hizo kutoka serikali kuu, nguvu ya mbunge inatajwa kusaidia kwa kiasi kikubwa katika ukamilishaji wa miradi hiyo.
Mimi nimeunga mkono jitihada za serikali zaidi ya milioni 420 na kitu na ushee, ambazo ndani yake yakiwemo madarasa, afya, vitu mbalimbali ambavyo nimeunga mkono katika jitihada za serikali. Kwa hiyo tuendelee kushikana, tuendelee kutunza miundombinu ambayo serikali imekuwa ikifanya.
Walimu, wazazi na wanafunzi wanakiri kunufaika na miradi hiyo kwa kiasi kikubwa ambayo imetekelezwa katika halmashauri ya mji wa Makambako.
Huduma ilikuwepo tofauti sana na sasa, maana tulikuwa wananchi wanatoka mbali kuondoka hapa karibu pana kilomita karibu 3 kufika wanakotaka kupata huduma.
Tupongeze jitihada za Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha miundombinu katika halmashauri yetu, kwa kutuwezesha tujenge mabweni lakini pia na mabwalo na miradi mbalimbali katika shule ya msingi Idofi.
Umetusaidia, umetujengea madarasa, pia maabara umetusaidia, umetujengea. Tunasema asante.
Mbali na miradi hiyo, miradi mingine mingi iko kwenye hatua ya utekelezaji na mingine ikitajwa kuwa hatua za mwisho kabisa kabla ya kukabidhiwa rasmi na kuanza kutumika. Dickson Kanyika, Star TV.